Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Habari yako Sandra?
Nzuri za kwako.
Nzuri.
Vipi, mbona unaonekana huna furaha? Una tatizo gani?
Ah, yaani wewe acha tu Sandra. I swear huu mwaka ukiisha nitafanya party ise.
Unielezee una shida gani?
Nitakuelezea baadaye. Vipi Jordan ameshafika kwanza?
Ah, hapana, hajafika.
Ah, afadhali hajafika nipumzike kidogo then baadaye nitoke. Nina matatizo ya makazi rafiki yangu. Natakiwa nikabidhi nyumba yangu by leo jioni. Na huwezi amini sina hata pa kuanzia Sandra.
Ah, aisee, pole sana.
He? Ha, he, he. Toba. Yaani we mwanamke ndo nilikuwa nakusema kwamba sitaki kukuona wala kukusikia unaishi na mwanangu. Tena bora hata umejileta mwenyewe. Yaani wewe kama nyama buchani.
Lakini wewe Linda, kwa nini unakuwa hivyo? Sisi hapa ndio kwanza tumefika.
Kaka. Yaani hiyo ni kukuonesha kwamba mimi nimekasirika. Tena nimekasirika haswa. Nakwambia hivi. Sitaki kuona hichi kiumbe chako kinaishi na mwanangu.
Hivi unaweza kunipa sababu hasa ni nini?
Ngoja nikupe sababu.
Maana mimi mwenyewe namshangaa, simjui, hanijui, lakini anatangulia tu kunihukumu.
Tulia dada. Haya, shika. Kamata.
Mr. Jordan, bila shaka hapo ulipo unajipongeza na kujiona mshindi kwa sababu mazingira yanakupa nafasi ujihisi hivyo. Kama mwanaume mwenzio niliyekuwa na mpenzi wako wa sasa kabla yako, napenda nikupe tahadhari juu ya tabia yake iliyoshindikana, na kama itatokea ukaweza kumrekebisha, basi ukweli unastahili pongezi niliyokupa kwa dhati ya moyo wangu. Kwanza, Abigail ni mwanamke anayependa pombe kuliko mpenzi wake. Pili, ni mwanamke ambaye hayuko tayari kupokea maagizo na maelekezo kutoka kwa yeyote. Tatu, akishalewa anachokiamua ni kile kinachopita akilini mwake. Nne, ni mtu anayependa kutumia mtego wa mapenzi ili kupata akitakacho kwa mwanaume. Mwisho, napenda kukuweka wazi, Abigail sio wife material. This is unbelievable.
Unbelievable. Unbelievable. Kweli nyani haoni kundule. Kama hiyo haitoshi, nina ushahidi mwingine dada. Hapa ni mjini, eh? Wewe unajitahidi kunengeneka, nengeneka vizuri, ngoja nikuone. Kaka, unaona hivi vitu? Umeona? Kingine hicho. Haya, jiangalie na wewe. Ushahidi tu. Huyo si wewe. Haya, niambie. Mwanamke kama wewe cha pombe wakufa. Eh? Utaweza saa ngapi kumlea mwanangu katika maadili ninayotaka mimi? Kama sio dharau na kejeli hizo ni nini? Hebu niambie.
Linda, hebu acha matusi. Sawa sawa. Nakuomba sana uache matusi. Sikiliza, alafu anayepaswa kulalamika hapa Bwana James ni mimi hapa na sio huyu. Alafu sikiliza Linda, huyu ni mpenzi wangu, natakiwa mimi kuishi naye. Kwa hiyo ataishi ndipo kuishi mimi. Na kama Tandi ni mwanangu basi popote atapoishi naye ataishi hapo hapo.
Kaka tulia. Tulia hapo hapo. Yaani nakuomba tafadhali. Naomba usitikise mishipa ya mwili wangu. Naomba usitikise kabisa, kwanza hapa nishasisimka. Yaani umenisisimua. Sasa sikilize. Labda mimi niwe nimekufa au sipo hapa duniani, ndio ufanye hicho kitu unachotaka kufanya. Sawa?
Bwana James, mimi sioni sababu kabisa kikao hiki. Sioni. Kwa sababu swala hili linanihusu mimi hapa na sio huyu.
Jordan, mimi ndo mwanasheria hapa. Mko ofisini kwangu. I am the advocate. Na kimsingi ni kwamba madai yameletwa tayari, yako mezani. Lazima yasikilizwe. Pande zote mbili lazima tusikilize huku, lazima tusikilize na huku.
Hatimaye tupate fursa ya kuweza kufanya maamuzi sahihi.
Radhia,
Abe.
uliniambia unataka kutoka, unataka kwenda wapi?
Da, tena bora umenikumbusha Sandra.
Lakini uniambie unapoenda, bosi akija hapa lazima atataka kujua uko wapi.
No, akirudi mwambie tu nimetoka, ataelewa.
Lakini bwana James, isitoshe mtoto wenyewe yuko safari kimasomo na anaendelea vizuri sana. Sasa kwa nini wewe Linda, wewe mwanamke, kwa nini wewe mwanamke utakuja kuniua mimi na pressure?
Niache mimi. Halo?
Kwa sasa mimi niko free. Kama bado uko hapo mtaani basi nikufuate mara moja.
Kama unakuja kunichukua, naomba uje ile ofisi unaniletaga kila siku.
Okay, basi hayo ina shida. Nakuja sasa hivi hapo. Muda sio mrefu nafika hapo sasa hivi, wala usijali. Haya. Halo. Naweza kukufuata mara moja lakini ukae maeneo ya njiani hapo ili nikija nisikusubiri sana. Haya. Sasa. Tenda.
Binafsi mimi sikubali kumwona mwanangu anakuwa mbele ya yule mwanamke. Unaona hisi atakuwa anakuwa katika maadili gani? Atakuwa anajifunza nini?
Hivi Linda, wewe una malaika wa kiwango gani? Unataka kuniambia wewe pombe haunywi?
Hata kama anakunywa, mimi mamake. Alafu siwezi kumaliza nikaanza kugombana ba. Wewe umeshawahi kuniona hata siku moja nimemaliza kunywa nikaanza kugombana ba? Nataka mwanetu aweje?
Uko bora kuendago huko, wewe unaenda na Tandi.
Jamani, naona sasa kwa namna ambavyo malumbano yanaenda hatuwezi kufikia mwafaka wa jambo hili. Nadhani kwa mujibu wa mimi, nadhani kwamba ni vema swala hili tukairudisha kwa ustawi wa jamii mara tu mtoto atakaporejea katika hiyo safari yake.
Bwana James, yaani hatuna sababu ya kuendelea kumsumbua mtoto. Maana yake ustawi wa jamii walishalitolea maamuzi hili jambo. Shida bwana James, huyu mwanamke huyu ana ajenda ya siri.
Halo Jeni, yani afadhali umenipigia simu muda huu. Kiukweli nimekereka mpaka basi. Yaani nimejuta kwa nini hata niliongozana naye.
Unakerekwa na nini tena?
Yaani huyo mzazi mwenzie kiukweli ni kama kanivua nguo mbele za watu Jeni. Ana picha zangu nikiwa baa na anadai hataki mwanae aishi kwenye nyumba ya mtu mlevi. Na tena ana barua kutoka kwa ex-husband wangu. Yaani humo ndani Jeni ndo amenivua nguo kabisa.
Abi, usio na wasiwasi. Hebu rudi kwanza nyumbani, alafu utajua ni nini cha kufanya. Pole Abi.
Sawa. Yaani kuna watu washenzi sana hapa duniani. Sikutegemea kabisa kitu kama hicho.
Habari yako?
Nzuri dada, karibu nikusaidie.
Asante. Naweza nikaonana na Mr. James?
Mr. James kwa sasa yuko kwenye kikao. Unaweza kumsubiri kidogo?
Okay, let me wait.
Karibu sana.
Nasema hivi, iwe mvua, iwe jua, sitoka nikubali mwanangu aendelee kuishi pale. Nakwambia hivi, ukubali, utake usitake, sikubali.
Wewe mwanamke unataka kucheza na akili yangu. Lakini nikwambie tu sasa hivi nimechoka kuendekeza. Yaani sitoruhusu uendelee kumtesa mtoto.
Hey, enough is enough. Naona sasa tumesahau hadhi yetu kama watu wazima hapa ndani. Like mnapanda the way you want, hakuna maelewano.
Mr. James, tatizo ni huyu mwanamke. Yaani bila huyu tusingekuwa tuko hapa. Maana yake Mr. James, hili swala lishatolewa maamuzi.
Na mimi nasema hivi, bila ya wewe kubadilika badilika, unabadilisha wanawake mara leo huyu, mara leo huyu, kulia kushoto, hutulii kama mashati yako ya mtumba, mara kijani la njano, sijui white. Tusingefika hapa baba. Upo. Sasa nakwambia hivi, sitakaa nikalifumbia macho hili swala. Sikubali.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kunipangia mwanamke kuishi naye, sio? Kwa sababu nimezaa na wewe, si ndivyo? Wewe mbona sikupangii?
Hey! Unaanzaje kwa mfano? Eh? Nakuuliza unaanzaje?
Okay. Iko hivi, naomba mnisikilize kwa umakini kabisa, tena kwa umakini mzuri kabisa. Hili swala naliamua kama ifuatavyo. Hivi ndivyo ninavyoamua. Kwa sababu tumeshindwa kuelewana katika mazungumzo tunayozungumza hapa ndani, mtoto ataendelea kubaki kwa baba yake.
Lakini
Nisikilize kwa makini. Mimi ndo mwamuzi hapa. Mtoto ataendelea kubaki kwa baba yake mpaka itakapofika ustawi wa jamii umeamua vinginevyo katika swala hili. Hayo ndio maamuzi yangu from now on. Tafadhali, nimemaliza hapo.
Hii sura sasa inanijia.
Kwa sababu najua hata wewe sometimes huwa unanimisi. Si ndivyo mpenzi wangu?
Oh, please stop it. Back off. Pasua na chupa sasa hivi. We kaka, kwa hiyo ulitumwa kufanya kile ulichokifanya, sio?
Vipi unaongelea kuhusu yule dada niliyemleta hapa? Kanilipa tena, kanilipa vizuri tu.
Sikiliza nikwambie we kizibo cheusi, sawa? Mimi siongelei kuhusiana na hilo. Ninachokizungumzia mimi hapa ni kile ulichokifanya baa. Ulilipwa?
Wewe dada, umechanganyikiwa? Mbona kama unanivamia afu hata sikuelewi. Nini tatizo?
Oh, kwa hiyo hapo unaniona mimi nimechanganyikiwa, sio? Usijifanye mjanja sana ukaniona mimi mjinga. Najua fika kile ulichokifanya kule. Aliyekutuma ni nani? Aliyekutuma kwa 100% ni Linda, yule mwendawazimu mwenzio. Sasa basi, ninachotaka kujua, alikulipa au kilikuwa ni kiherehere chako?
Razia, mbona uko hapa? Ofisini umemwacha nani?
maskini amekuja kufuatilia mgao wa mauzo yao ya nyumba maskini. Pole. Una bahati mbaya wewe. Maanake hata huyo Chande mwenyewe ameshakukimbia na yupo tena jijini. Unaniangalia unashangaa eh? Yaani wewe ujio wako hapa sawa sawa na bure. Bora tungebaki popote ulipokuwa, ukaendelea kutafuta sehemu ya kuishi. Wanaume waonavyo sivyo walivyo, wala wadhaniavyo sivyo walivyo. Yaani wao wapo kama walivyo tu. Pole, limekuchoma eh?
Linda, lakini wewe kwa nini unapenda sana kukera watu? Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Kwa hiyo mimi kumwambia ukweli na mkera? Yaani mimi kusema ukweli na mkera, si ndio? Haya, endelea kubisha, endelea kujidanganya, lakini Chande hayupo tena jijini.
Kwa hiyo Linda wewe kwa sababu Chanda yupo hapa mjini ndio sababu ya kunifanya kunikosesha raha, si ndivyo?
Yaani hili swala hatari husiani na wewe baba. Hili swala linahusiana na huyu Bikisura.
Razia, usimjali huyo, ndivyo alivyo tabia yake.
Hata kama anakera Jordan, hakuna sababu ya mimi kuendelea kuwepo hapa ikiwa huyo mlengo mwenyewe tayari ameshanikimbia. Ni bora tu niondoke zangu niende nikatatue mambo yangu mengine.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Yeah. Mimi nahisi kama utakuwa umenifananisha.
Sikiliza nikwambie, sawa? Mimi sio mpuuzi, sawa? Kiasi cha mimi kuona kabisa kuna kitu kinaendelea alafu nisijue.
Sasa dada yangu, unajua kuna vitu vingine yani mimi najaribu kujiuliza tu hapa. Sasa mimi nikufanyie hivyo kwa mfano. Yaani wewe umenikosea nini mpaka mimi nifanye kitu kama hicho?
Ehe, bibi cha pombe. Shida yako nini hapo?
Wewe mwenda wazimu, sawa? Kwanza unajua nikwambie kitu Linda. Usifanye mwenda wazimu sana. Unajua wewe ndio ulimtuma huyu kijana aje kunipiga picha. Haya, nieleze. Ulimlipa kiasi gani cha pesa?
Hilo ni lako. Kama limekupita, ujue ni la jirani yako.
Unajifanya mjuaji kidawa eh? Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi sijaja kwenye huu mji juzi wala jana. Ninautambua na ninaufahamu vilivyo. Kwa hiyo usijifanye wewe mtoto wa mjini kwa sababu nitakuonesha this time.
Ha! Mtoto wa mjini wewe umekuwa keep left au flyover? Umekuwa keep left wewe au flyover nikuulize? Maanake kwa vijijini kwetu ndo hatuna hivyo vitu.
Wewe Linda. Wewe Linda, sasa naanza kuchoka nayo tabia yako. Kwa nini unapenda kuingilia maisha ya watu?
Kama inanihusu lazima niingilie.
Sikiliza Linda, ninakupa nafasi ya mwisho ya kuondoka hapa.
Haya, wacha niwache. Naondoka zangu lakini ndio kwanza ninaanza. Yaani hapo utaniona muda wowote kila sasa yoyote. Bajaji twende.
Lakini huu usafiri nimekuja nao mimi, itabidi unisubiri mimi nirudi kazini.
Razia, wewe usio na wasiwasi, tutaondoka na gari yangu, yeye wache tu hao waende.
We, unasemaje? Shut your mouth. Ishia hapo hapo Jordan. Uondoke na nani? Yaani uondoke na huyu? Huku mimi naona. Ha, haiwezekani Jordan. Utaendelea kubaki na mimi Abigail.
Lakini Abi, wewe umekuja na usafiri wako.
So what? Kwani mimi kuja na gari ndio nini? Ninaweza nikaipaki hapa, alafu kisha nikamtuma mtu aje kuichukua. Lakini siwezi nikaendelea kuruhusu, naona kabisa kwa macho yangu haya mawili. Unaondoka na huyu kisakampude. Huku naona utaenda kukutana naye huko huko ofisini, usinitanie mimi. Excuse me.
Aya Mungu mengi. Nakwambia hivi ya Mungu mengi. Kisakapude.
Kwa nini Abigail ulifanya vile? Hauoni kama haikuwa sawa?
Jordan baby, haikuwa sawa kivipi? Hivi wewe unadhani ni rahisi tu nimwache mpenzi wangu aondoke na mwanamke mwingine, alafu nibaki na kodoa mimacho? Do you think it's easy?
Lakini ulitakiwa uangalie mazingira pale.
Don't talk about mazingira. Yaani usiongelee mazingira kabisa, tena hasa when it comes to love. Tena swala lako wewe na huyo mzazi mwenzio nimeamua kuliweka pembeni. Nimeliweka kando kabisa. Tena usifikirie nimependa, sijapenda na sijaridhika kabisa na hilo swala. Have a good day.
Ulichokuwa umeniambia jana ulikuwa unanizuga, sio?
Hapana, na kwa sasa unaweza kuongea neno lolote lile.
Samahani bosi, hujaniambia nifanyeje hii bahasha.
Amekuuliza swali, hajawahi kulala nyumbani kwako ukiwa na mpenzi mwingine?
Abigail, ni kweli, lakini sivyo kama anavyodai yeye.
Huu mwaka ukiisha, I swear nitafanya party kubwa sana kushangilia.
Bwana, mimi nimerudi na swala langu ni lile lile.
Siwezi kushangaa kwa sababu unajua fika umekuja kumaliza ulichokianzisha Abi, right?
Ungezaliwa Bagamoyo. Ningekuita mtabiri.
Sasa siwezi kuacha kazi kaka eti kwa sababu tu ya ugomvi wenu nyinyi.
Kama unavyosema huo ni ujauzito wangu mimi, si ndivyo? Mbona mwanzoni ulikuja na madai tofauti?
Tandi tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto,